Kwa wale ambao tayari waisha kuangalia ile series ya The Walking Dead, ni kwamba baadhi ya episode za ile series zimetengenezwa kwa kutumia Blender. Ni Blender ilishiriki, sio yote, Blender ilishiriki, ilikuwa one of the tool aliyoitumia katika kuproduce baadhi ya vitu mule, especially kwenye yale mazombi yale. Geoffrey Mayolo hapa na sehemu nyingine tena ya mfululizo wa haya mafunzo ya Blender, na leo tunaenda kuangalia modifier mbili, ambayo ya kwanza ni Subdivision Surface pamoja na Solidify. Nimefungua Blender tayari hapa na mbele yangu kuna cube, kuna taa na kuna kamera. Nachagua kamera pamoja na taa, alafu na videlete kwa kuhit X and then delete. Baada ya hapo nachagua hii cube yangu. Nitakapoichagua, nikija kwenye haka kaspana hapa, tunapata listi ya modifier zote. Baada ya kuclick hapa add modifier, tunakuwa tuna modifier nyingi sana. Muda uliopita kwenye episode zilizopita tuliangalia hii mirror, tulikatumia kutengeneza kigoda na vile vile tulitumia kutengeneza ile meza. So leo tunaenda kuangalia hii subdivision surface inafanya nini. Cube yangu ikiwa ipo selected, yani imechaguliwa, nikichagua hii subdivision surface hapa, unaona kuna kitu kimetokea hapa. Tutaenda kuangalia ni nini kimetokea. Hii subdivision surface kazi yake yenyewe ni kutengeneza smoothness katika object, ambapo inatafuta average kati ya vertices mbili, alafu inaweka vertices nyingine katikati pale, alafu inakuwa ina smooth ile umbo lile jinsi lilivyo yenyewe, kazi yake ina smooth. Na the way inavyo divide, kwa mfano tunapokuwa tuna face ya hivi kama hii, assume hii ndio face, kwamba hapa kuna vertex, hapa kuna vertex, na hapa vertex, na hapa vertex. Uki apply subdivision yenyewe inavyoenda kufanya ni kwamba inaenda kudivide hii face kama hivi katikati na pembeni, kwa inazalisha faces nyingine nne, yani 1 2 3 4. Na hii hapa hii ni level 1. Tutaenda kuangalia level 2 inavyofanya. Kama unavyoona hapa kwenye box letu ni kwamba limekuwa smooth. Hili bado ni box, lakini limekuwa smooth, lakini zile pande nne zilizokuwa kuna mstari hapa umetokea na hapa umetokea. Nikienda katika wireframe mode kwa kubonyeza Z alafu nikachagua wire, unaweza ukaona vizuri kabisa katika wireframe mode jinsi lilivyojigawa. Yaani kwamba kuna mstari hapa umetokea na hapa mstari umetokea. Alafu hizi huku ni kama vile zimepinda, hizi za zilizokuwa origin zinakuwa kama vile zimepinda kwa sababu zinatafuta average ya kukutana na yani hivyo zinatafuta average ya kukutana katikati. Okay, tukihamia huku, nikirudi katika solid view kwa kubonyeza Z and then nichagua solid. Tukirudi huku kwenye hii modifier, hapa juu kabisa hapa kuna jina la modifier ambayo inaitwa subdivision. Hii jina unaweza ukalibadilisha ukaandika jina lolote utakalo, yani sio jina lolote, jina lolote utakalo. Maherufi makubwa. Okay. Yananisumbua. Jina lolote, jina lolote. Okay. Alafu hapa pembeni kuna aka ka kamera aka. Aka ka kamera maana yake ukika toggle off kana turn into a gray, kana kwa rangi ya gray, maana yake hapo kamezimwa. Manake hapo katika render hii subdivision haitaonekana. Yani kwa macho tunaiona, lakini tukirender hii kitu haiwezi kaonekana hii subdivision. Ila tukitago on, manake ukirender itaonekana, yani effect itaonekana mpaka kwenye render. Na haka ka screen hapa ukitago off, hii hapa ni kwa ajili ya viewport hapa tunavyoona, yani hapa jinsi inavyoonekana muonekano wa viewport hapa. Ukitago on and off. Kwa nini wameziweka hizi button? Kwa sababu kuna muda unaweza ukawa una complex scene ina mambo mengi na vitu vingi. Imagine kwamba umetengeneza let's say nyumba alafu ina kila kitu ndani yake, au jiko alafu ina kila kitu ndani yake, alafu ipo katika high res. Kuna baadhi yake unaweza ukawa una turn off ili usizione kwa sababu labda umeshamaliza kumodo na unajua jinsi kilivyo, lakini ukienda kwenye render itakuja effect itakuja ionekane ile subdivision. Hapa pembeni kuna hii hapa. Hii hapa ni kwa ajili ya edit mode. Nikienda katika edit mode, unaona box langu linaonekana namna hii hivi. Niki turn off hii subdivision katika edit mode inakuwa haionekani. Even though kwamba nikirudi katika object mode bado inaonekana hivi, lakini katika edit mode box langu linaonekana vile vile. Ila nikiturn on hapa linaonekana hivi. Lakini hapa angalia, box linaonekana.
Lakini effect vile vile inaonekana kwa ndani kama vile katika in term of solid view kama vile bado ipo katika object mode, lakini hapa tupo katika edit mode by the way. So hiyo ni kwa sababu huku mwisho kuna kakito, tukika turn on na kenyewe box langu lile original lenyewe linakuwa halionekani. Kwa hiyo tunaona the new mesh iliyokuwa generated na hii modifier. Kwa hiyo ya hivyo ndio vya kuelewa. Kwa mara nyingi akauaga sikagusagi, mara chache sana kukagusa. Hizi huku tutaenda kuangalia tutakapo hadi na modifier nyingine. Kazi yake kubwa labda tu kwa kuintroduce ni kwamba zinapanga modifier, kwamba labda kama kuna modifier zaidi ya moja unataka hii irudi chini alafu nyingine ile iliyopo chini pande juu, basi unaweza ukatumia hizi hapa kuzipanga. Pembeni hapa kuna hii hapa apply. Hii apply maana yake labda kama umeshatumia modifier afu unataka ui apply, yani iwe imeshikana na mesh, yani ile mesh yako ionekane kama ilivyo pasipokuwa na modifier tena. Kwa hiyo uki apply katika edit mode inakugomea, inatakiwa uwe katika object mode. Uki apply manake hiyo modifier itaondoka, lakini mesh yetu huku na yenyewe itakuwa ina muonekano mpya ambao ndio huu hapa. Hata nikienda katika edit mode, huu ndio muonekano mpya. Cube ile tumeshaipoteza tena. Kwa hiyo tuna muonekano mpya wa cube. Hii tena sio cube, I think. Muonekano mpya wa mesh yetu ndio huu hapa. Na control Z kwa ajili ya ku undo kwa sababu naendelea ku explain. Hapa chini kuna hii copy. Nikiclick copy manake na copy modifier kama hii ije hapa chini. Kwa hiyo nakuwa nazo mbili. Mara chache sana kuhitaji mbili actually. Baadhi ya scenario, lakini kwa sasa hatuzihitaji mbili, tunahitaji moja tu, kwa hamna haja ya kugenerate copy. Hapa hivi kuna hii hapa Catmull Clark, ambapo hii hapa hii kwa kuiangalia kwa haraka haraka, hii ndio inayotengeneza smoothness ya hii cube yetu. Huku pembeni kuna simple. Tukiclick simple ina kwamba ime subdivide, lakini box letu halijawa simple. Yani ime subdivide kama hivi nilivyokufundisha. Nikienda katika object menu hapa, nikienda katika viewport hapa naweza nikasema wire ili tuone inavyojisubdivide. Unaona hapa ime subdivide kama kawaida, lakini nimerudi katika modifier, lakini haijatengeneza ile smoothness kama tunavyokuwa katika Catmull Clark hapa. Kwa hiyo simple Clark, Catmull Clark, hili jina lenyewe lina matatizo hili. Kwa nini wasingeweka tu smooth? Chinga sana. Okay, tuendelee. Kwa hiyo ndio simple na hiyo ndio Catmull Clark. Hapa chini kuna subdivisions. Hizi ni level za subdivision. Kwa sasa hivi kwenye render tuna level 2, kwenye viewport tuna level 1. Sasa wamezitofautisha hizi kwa sababu zile zile. Kwa maana hiyo ukiwa na level 2, that means cube yako ile face yako ile ikiwa imekatwa hii hivi ni mara moja. Mara ya pili ina maana katika kila face tena itakatwa kama hivi na vile vile itakatwa hivi. Kwa hiyo hapa ndo katika ile nani, katika face yako moja ile origin itakuwa imezalisha face kama hizi zilivyo nyingi. Hii ndio level 2. Level 3 vile vile hivyo hivyo itakata tena hapa na hapa na hapa na hapa chini. Sorry, na draw kwa kutumia mouse ndio maana siwezi nika draw vizuri, lakini I'm just giving you an idea jinsi inavyofanya kazi. Na hapa hivi itakata hivi. Kwa hiyo ita generate face hizi nyingi zaidi. Kwa kama unavyoona hapa niki click hapa afu nikasema katika viewport iwe ni level 2, unaona imezidisha mikato yangu. Kama nikienda katika simple hapa unaweza ukaona kwamba nimezidi kui divide. Nikisema level 6 let's say, unaona jinsi ilivyo divide. So yeah, the more unaongeza jua kwamba ndo the more inavyo divide, lakini vile vile the more unaongeza ndo una hatari ya ku slow down your machine, kwamba ikiwa mfano all the way to 6, manake umetengeneza geometry yako iwe smooth sana, alafu mashine yako moja kwa moja inahitaji icalculate kila vertex moja. Kwa hiyo inapokuwa ina calculate, manake CPU au GPU zote zinakuwa zinafanya kazi ya kucalculate. Kwa hiyo zinapokuwa nyingi, manake mashine yako vile vile inasuffer kupata kufanya calculation nzima. Kwa mara nyingi hapa huwa tunaenda na moja au mbili au tatu, most of the cases ndio tunakuwa tunaenda hivyo. Nalifuta hili lidude sasa hapa. Bo, bo, bo. Okay. Yeah, hapa chini kuna quality. Kiukweli sijai kuigusa hii, niwe mkweli. Ukitaka uisome nenda kwenye Blender Wikipedia, lakini haina, kwangu mimi waga inaga Mabadiliko yoyote kimacho, yani sioni chochote kinachobadilika. So na haikuepogi, ni mpya, kwa hiyo let's huwa naiachaga hivi hivi kama 3. Hapa kuna hii optimize display. Hii optimal display imeandikwa optimal display. Hii hapa inafanya kazi ya optimize display yako, yani kwamba inapunguza zile number of cuts katika macho, lakini haibadilishi settings ulizoziweka hapa. Kwa mfano hapa tuna 6, alafu tuende katika wireframe mode. Angalia mesh yetu imekuwa chafu, yani imechorwa na mamistari mengi sana. Kuna muda mwingine unataka uwe una mesh ambayo inaonekana vizuri. Kwa hiyo ukiclick hii optimal display, unaona mesh yako inaonekana vizuri kabisa kama hivi, lakini haijabadilisha ile effect yake uliyoiweka. So hivi kwa off on off on. Hii use creases, kuna muda kuna vitu vinaitwa creases. Hivi creases nikienda katika hapa napunguza na load 1, nikienda katika hapa na toggle hapa katika edit mode hapa nisisahau. Nikienda katika edit mode, niki press N nikija katika hii sidebar, alafu nikaja kwenye item hapa, hapa chini kuna hapa min crease. Niki turn on all the way to 1, hii min crease inachora mistari humu, lakini inajaribu kuweka square yako, yani kuweka ile origin shape ionekane, yani kwamba zile kona inazi tight, ziwe tight, zisiwe smooth. Kwa mfano umeweka crease ya 0.5, labda 0.45, let's say, unaona inajaribu kurudishia hizi kona ziwe kama vile normal, lakini zinarudishia kwa transition fulani, unaona hivi. Kwa ndio hivyo. Unaweza ukawa ume turn on crease lakini hapa papo off, basi maana yake hizo crease zako zitakuwa zimejichora, lakini katika hii subdivision surface haitoizingatia hii crease kama hii hapa ipo off. Kwa hiyo always turn it on, na kiukweli mimi ni mara chache sana kutumia crease, kwa hiyo nita turn it off. Njia ambayo huwa naitumia katika, kwa mfano ninataka hii cube yangu niwe nime subdivide, yani nimeongezea subdivision surface kutafuta smooth corners, lakini vile vile sitaki iharibike namna hii, huwa naongezea kitu kinaitwa loop cut. Hii loop cut nilikufundisha kwenye tutorial iliyopita kwamba ukishikilia control na R una hii hapo mstari wa njano unatokea. Niki left click maana yake nimeconfirm hapo, lakini niki left click tena maana yake inakuwa nimeconfirm. Mimi sitaki ni confirm, kwa hiyo sitabonyeza tena left click. Kwa maana hiyo nina uwezo wa kuislide namna hii. Kwa nikislide kwa mfano ikienda huku pembeni zaidi, unaona inajaribu kutight hizo kona hizo kama hivyo. Niki left click tena unaona nakuwa nimesha confirm, yani ikae hapo hapo, na huku tayari kunakuwa nimesha kutight. Kwa hata nikiongeza nyingine control and R afu nika click afu nika slide mpaka huku, nakuwa nimepata shape kama hii. Na huku hivyo hivyo nikifanya hivi, nika tight hapa na hapa hivi nika tight hapa, manake tayari nakuwa nimepata ile effect kama nilikuwa nataka niipate kwenye crease, lakini hii njia ndio huwaga naona ipo proper zaidi na inatengeneza mesh ambayo ni nzuri, yani tofauti na kutumia crease. Sio fun wa kutumia crease. Kuna watu wanazitumia, hata wewe mwenyewe ukiona ukifanyia mazoezi ukiona kwamba inakupa matokeo ni chanya. This is a dunia ya art, dunia ya sanaa. Kwa hiyo unaweza ukaitumia tu, usijibanie sana yani. So yeah, hivyo. Kwa hiyo baada ya kupata hivyo, kwa maana hiyo hata nikiongeza hapa katika viewport labda niwe na level 3, unaona tayari napata hii smooth curve kama hivi. Labda tu cha kuzingatia hapa, naweza nika tight na hizi za chini hapa, nika tight hapa, nika tight na huku hivi. Kwa cube yangu imerudi, ila inakuwa kama vile imeunda bevel, lakini sio bevel. Sasa hivi nimefanya subdivision surface kama unavyoona hivi. Okay, so nita delete cube kwa kuwa nimeongea sana. Aha. Alafu na shift A na add hii kitu inaitwa circle hapa hivi, circle pap. Ninavyo add hii circle hii, kuna kitu hapa kinatokea kinaitwa add circle. Nikiklik ako ka menu ka circle kanafunguka. Kumbuka kwamba kwa mfano nime add circle, nitaifuta hii hapa, nime add circle hii hapa au mesh yoyote, haka huwa kanatokea hapa chini, lakini ukiigusa ile mesh yako kanapotea na huwezi ukakapata tena. So unapo add circle au mesh yoyote, hakikisha kwamba kama unataka ukatumia aka usiiguse kwanza hii. Kwa hiyo click haka ka add circle.
Alafu hapa kalipo kanatuambia kwamba hii circle ina vertices 32. Let's assume kwamba sisi tunataka tuzipunguze, tunataka tuzipunguze kweli. Kwa hiyo tuseme kwamba tunataka zibakie let's say 12 tu. Kwa hiyo iwe ina vertices 12, na kama unavyoona imekuwa low poly, yani zimepungua hizo vertices. Na hapa hivi radius ni sasa hivi ni 1 meter. Let's say kwamba tunataka iwe 0.2 meter. Kwa hiyo kanakuwa kadogo kama hivyo. Alafu vitu vingine tuviache kama vilivyo, kwa hiyo tukafunge and then akakaseko ketu akatwende katika edit mode, tukiwa katika vertex selection mode huku na press E, hizo vertices zote zilikuwa zimechaguliwa, and then Z, and then navuta juu hadi juu, maybe hadi hapa hivi. Alafu nachoenda kufanya huku chini huku nashikilia alt alafu na left click mouse yangu hapa kwenye edge ili ichague hizi vertices zote hizi. Kumbuka nime click hapa katikati, nikiclick hapa katikati zinachagua edges za kwenda hivi. So yeah, kumbuka hiyo. Nadhani unajua, nimejipendekeza tu kukwambia. Sio mbaya kukumbushana. Yeah. Nikipress E hapa nakuwa nime extrude, alafu na cancel kwa ku right click, right click, patch. Nime cancel, lakini ile extrusion inakuwa bado ipo, lakini tu zinakuwa zimepandana. Kwa nikifanya kitu chochote huku nakuwa nimeshaipoteza. Ni kwa mfano nikiclick huku pembeni, si nakuwa kama vile nimeshaipoteza. Hata nikiclick hivi unaweza ukaichagua sawa, lakini what if ukawa umechagua hii huku uta mess up zaidi. Kwa hiyo be careful baada ya ku extrude hivi ile selection yako usiipoteze. Cha kufanya tu scale kwenda ndani. Okay, scale kwenda nje inakuwa hivi, scale kwenda ndani at least mpaka hapo tu inatosha, and then E tena, alafu cancel kwa ku right click and then scale tena mpaka hapa, and then fill your face kwa ku click F, hizo vertices zote zikiwa zimechaguliwa. And then hapa nachoenda kukifanya ni kwamba naenda ku add your subdivision surface. Sasa basi nilikuonyesha njia ya ku add subdivision kwamba unakuja hapa kwenye modify and then una add subdivision surface. Kuna njia nyingine ya ku add subdivision surface, ukishikilia control alafu kabonyeza namba 1, sio number pad, no, sio number pad, namba 1, hizi namba za juu ya keyboard zilizopangana kwenye kwenda horizontal, yani kwenda kushoto na kulia, 1 2 3 mpaka 0 huko. Yeah, hizo hapo hizo. Ukishikilia control alafu namba 1 una uwezo ku add hiyo subdivision surface, lakini mpaka uwe katika object mode, sio katika edit mode. Kwa nashikilia control alafu namba 1, imeadd hapa subdivision surface hii hapa, ni shortcut hiyo, lakini imeadd level 1 katika viewport. Hii ni kwa sababu tumebonyeza control na namba 1. Nikifuta hii nikabonyeza control number 2 ina add viewport level 2. Niki control and level 5 ina add katika viewport level 5. Kwa hiyo mimi nataka control level 2 maybe inatosha kabisa. Naenda katika edit mode baada ya kuadd hiyo subdivision surface yangu level 2, alafu nina tight hii edge kidogo huku kwa ku control and R ili nipate hiyo edge, and then nina tight namna hii, labda inakuwa imetight namna hiyo tayari. Kumbuka huku chini tuna huu hapa mstari huu ambao unatusaidia kutight ili tupate hii transition nzuri hapa, yani smooth nzuri hiyo smoothness. Kwa hiyo nikichagua hii object alafu nika right click nikiwa katika object mode na object mode napata hii object context menu ambayo una uwezo wa kushade smooth. Nikiclick shade smooth napata mesh yangu ikiwa smooth kabisa. Fikiria kitu kwamba hapa tayari tumeshatengeneza kitu. What if nikaenda katika edit mode afu nikachagua hizi vertices zote kwa kuhold alt afu na click hapo and then nika scale kidogo huku juu namna hii. Hii sio glass hii jamani. Si glass hii. Unaweza ukanywe maji kabisa eh? Okay, kaiweke kwenye mtungi wako. Tuendelee. Kuhusiana na subdivision surface, hiyo ndio subdivision surface. Tunaitumia mara nyingi sana na tutaitumia mara nyingi sana. Nataka tuiangalie vile vile solidifier. Hii glass yetu naichukua naiweka hapa pembeni. Solidify kazi yake ni hii hapa. Kwa mfano niki add plane hapa, hii hapa inakuwa ni plane kama plane. Tukija hapa kwenye plane naweza nikapunguza ukubwa wa plane, nikasema hii plane yangu nataka iwe nusu mita. Ya nusu mita ni 0.5 mita, alafu nikaka feature yako and then plane yangu ndio hii hapa. Nikienda katika katika modifier hapa nika add modifier, nikasema nataka ni add hii hapa inaitwa solidify. Kazi yake ni kwamba inaongeza depth au kina kwa Kiswahili, inaongeza kina katika mesh yako kama unavyoona sasa hivi ilikuwa ni plane, na hata nikienda katika edit mode unaona ni plane yenye vertices 4, lakini inakuwa ina hizi ina hii face nyingine, yani ile depth imeongezeka, na hii depth haiwezi kaenda katika edit mode kwa sababu hiyo inaletwa tu na modify hii hapa. Na hii solidify hapa ina apply na copy kama vile tulivyoziangalia katika subdivision surface kule, sina haja ya kuzirudia. Na hapa juu ndio inafanya kazi hivyo hivyo kama kule katika subdivision surface, sina haja ya kurudia. Ila hapa chini kuna hii hapa thickness. Hii thickness ndio inayojenga hilo liukuta hiyo ambao unaona niki add thickness, unaona naweza nika add thickness mpaka hivyo na kuendelea, lakini still plane yetu bado inakuwa vile vile. So let's see kwamba ninahitaji thickness ya mpaka hapa. Hapa pembeni hapa, yani ya 0.04. Hapa pembeni kuna hii hapa offset. Hii offset mara nyingi huwa naiacha kama ilivyo hapo negative 1, kwa sababu niki slide labda ikawa ni 1, ni kwamba ile plane yangu tu huku inakuwa inahama, yani plane yangu inakuwa inasafiri katikati huko kama unavyoona, na hata ninavyo add solidify inakuwa kama vile inajiongeza pande zote mbili. Huwa kiukweli siitumii kabisa, sikumbuki lini nimeitumia, sijawahi tu. Hapa hivi kuna clamp, na hii hapa ni mara chache sana mimi kuitumia, ni kwenye complex models, lakini kwa hapa hivi hatutaizungumzia wala tuiache kama ilivyo, tujue yale ya muhimu. Hii flip normal hatujajifunza normal, lakini tutakuja tukiangalie katika tutorials zinazokuja. Even thickness ni kwamba ukiwa una complex model kama vile ambayo yenye kona kona nyingi afu umeongezea solidify, unaweza ukatiki hapa even thickness kwamba ule mgawanyo wa thickness uwe sawa katika kila kona. Hapa chini kuna high quality normal ambapo kama una complex model ni bora uturn it on. Kama itakuwa ina uwezo wa kufanya model yako iwe nzuri zaidi, itafanya hii hapa high quality nani, high quality normals. Lakini kwa sasa hivi unaona hamna kitu chochote kinachotokea kwa sababu hii ni simple tu model. Hii hapa kuna fill rim. Rim ni hizi hapa, kama hii hapa ukuta hapa pembeni hapa. Ngoja niongeze thickness. Hii hapa ukuta wa pembeni. Niki turn off hii, unaona kabisa kwamba ukuta wa pembeni huku umetoka. Hizo ndio zinaitwa rim. So always check it on. Na hii hapa only rim, manake unataka uone only rim, lakini huku chini ile face ya chini itoke. Mara nyingi huwa naacha off. So yeah. Hapa chini hapa kuna hizi zinaitwa material index, ambapo kwa mfano hii model yangu hii hapa, nikienda katika object mode afu nikaenda ku add material, labda new material, alafu sitaki nitumie hii surface, nataka nitumie tu viewport display, yani material ya viewport, ambayo nikija hapa kwenye viewport display nika turn labda hii hapa iwe rangi hiyo, alafu nika add material mengine yawe maybe rangi hii ya blue, alafu nika turn na material mengine ambapo haya yakawa rangi ya kijani. So katika Blender au katika software inavyosomeka kwamba hapa hivi material inaitwa material 001, 002, 003, lakini kihalisia ndani ya Blender engine inavyosoma inasoma haya material ni 0, yani hii namba 0, alafu hii namba 1, alafu hii namba 2, hii namba 2. Ingawa unaweza ukaipa jina lolote, jina yoyote hapa, yani jina lolote unaweza ukaandika. Hata ukiandika hapa ni sijui njano, sijui hapa blue, hapa kijani, yote ni sawa. Hiyo ni ndani ya engine inavyosoma. Hicho kitu ndio nataka nije nikuonyeshe hapa. Katika material, tukisema hapa hivi material kwamba yasome namba 0, manake material yale ya 0 yatasoma kote katika rim pamoja na surface nzima, yani original model yetu. Nikitani iwe to 1, maana yake huku chini ile face ya chini itabadilisha into blue kwa sababu inasoma material ya blue. Sasa hivi nikienda katika material mode, angalia material number 1 ni haya hapa ya blue. Nikirudi hapa nikisema hapa, nikisema number 2 basi itakuwa ni hayo, lakini hii number 2 nataka tuiweke hapa, ambapo nikisema number 2 katika rim, basi material ya kijani ya green yatakuwa yanatumika katika rim. Kwa hiyo you can see unaweza ukatengeneza material vile vile kwa kutumia, uka separate material yako kwa kutumia hii solidify. Hapa chini vile vile kuna crease. Hizi crease ni kama vile nilivyokuonyesha kule katika subdivision surface, lakini kama unavyoona hii image zinavyofanya kazi ni kwamba hiyo inner crease, yani nikirudi hapa kuna hii hapa inner crease, manake hiyo ukiturn on crease ita affect hizi hapa ya blue hapa.
Na hiyo outer crease manake ni hii hapa ya nje ya chini, ile face ya chini iliyogenerate ile. Alafu rim crease ni hizi zilizogenerate kwenda hivi, yani katika hii umbo langu hili. Lakini huo ni mfano tu, na mimi kama nilivyosema sihuwa situmii hizo creases, kwa hiyo tutaziacha tu kwa sasa hivi. Ipo siku maybe tutakuwa tunafanya project fulani tutazitumia, tutaziangalia kiundani, lakini kwa sasa hivi tuziache kama zilivyo. Hiyo ndio solidify inavyofanya kazi. Nikirudi katika glass yangu hii hapa, imagine kwamba hapa na subdivision alafu tena nikaadd na solidify, nini kitatokea? Kitatokea kitu kama hichi hapa. Ni kwamba glass yangu sasa imeondoa ile sharpness, kwa sababu hii glass nilivyoitengeneza mara ya kwanza angeitumia mtu ingemkata mdomo. Kwa ukitengeneza usimpe mtu atumie, inaweza ikamkata mdomo wake. Tuendelee. Hapa hivi nime add solidify na hii solidify ipo chini na naweza nikaiongeza vile ninavyotaka. Hii lazima utanue mdomo hii glass mpaka ukome. Hatutaki twende kwenye thickness kubwa kiasi hichi. Kwa twende na thickness ndogo tu, na bora uende negative ili thickness yako iwe kwa ndani, yani isomeke kwa ndani. So nitaachia thickness ya negative 0, maybe hapa negative 0.011 meters hizi hapo. Kwa hiyo ndio solidify. Lakini mimi mara nyingi katika ufanyaji kazi wangu hizi modifier huwa zinajisoma kwenda chini. Kwa sasa hivi model yangu imeanza kusoma subdivision and then ikafuatia hii solidify. Mara nyingi huwa napendaga kwamba solidify, yani subdivision iwe chini. Kwa hiyo hapa hivi ndo hapa naenda kutumia hivi hapa. Sasa nikiclick hapa ni kwamba subdivision inakuja chini. Unaweza ukaipandisha juu kwa click yako au ya hii ukaipandisha juu. Hivyo yani zinapanga kama nilivyosema hapo awali. So baada ya solidify kuwa juu, kuna kitu kimebadilika hapa, ni kwamba imeenda ku hii, nimeweka solidify umbo langu nikiturn off, umbo langu lilikuwa hivi. Oh, na ilikuwa ni very low res. Umbo langu lilikuwa hivi. Lakini nilivyo add hii subdivision surface ni kwamba ime smooth mesh yangu imekuwa hivi, lakini vile vile hizi kona zimekuwa very sharp kwa sasa hivi. Nikienda katika edit mode ina uwezo wa kuzikazia tena kwa ku alt and R, kwa ku hold R, kwa ku hold control na R ili wadi hiyo loop cut, alafu ukiclick ukaislide mpaka hapa juu, basi utapata tena hiyo thickness kama unavyoona. Na huku chini vile vile unaweza ukafanya hivyo hivyo, ukaislide mpaka hivi, labda mpaka hapa, and then ukapata kitu kama hichi. Ukienda katika edit mode tayari unapata glass ambayo ipo kamili na glass ambayo ni safi kabisa. So yeah guys, this is the end of this tutorial. Nashukuru kwa kunisikiliza. Fanya mazoezi kwa kutumia hizi modifier mbili na fanya experiment kwa kutengeneza kikombe, kwa kutengeneza glass. Ni very simple yani kutengeneza hivi vitu. Kwa hiyo take your time katika mazoezi, usikurupuke kwenda kwenye next tutorial kama iliyopita bado hujaielewa vizuri. Kama kweli unataka uelewe, twende kwa kueleweshana vizuri, na baada ya kuelewa nenda to the next tutorial. So tukutane kwenye tutorial ijayo. Thank you so much.